Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataq'uda madhmuman makhdhula. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake, na kwa kufanya hivyo kuhusiana, kuhimizana kuishi maisha ya takwa ndiyo mafanikio yetu ya hapa kwenye maisha ya muda na akhera tunakokwenda kwenye maisha ya milele. Takwa ndiyo msingi wa mafanikio ya mtu, na kukosa takwa, hata kama utakuwa umeneemeka duniani, neema ya dunia ni yenye kutoweka na haina tija kwenye maisha yajayo utakapokosa ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tunapasa kufahamu vipaumbele, priorities. Ingawaje tumeumbwa na akili na Allah akatuwekea fursa nyingi duniani za maisha, tukawa tunashindana katika kutafuta ubora wa matumizi au manufaa ya fursa hizo, lakini tuchukue vigezo vya Qur'ani kwenye aya kadhaa za Qur'ani ambazo Allah ametufundisha tuwe na uwezo, ujuzi wa kupanga na kuchagua. Katika sura ya 11, Suratu Hud, aya ya 15 na 16, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia: man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Tafsiri ya aya hizi mbili ni kwamba mtu yeyote ambaye anataka maisha ya dunia hii na anasa zake, yani akijisikia duniani kafika, akili yake ikamtuma umuhimu wa kwanza ni hii dunia, akaona hakuna kitu chengine baada ya dunia hii. Kwa hiyo dakika zake zote katika maisha yaliyoishi kaishi kwa kutumikia dunia peke yake. Allah anathamini juhudi ya mtu na analipa kwa mujibu wa juhudi yake. Kwa hiyo aya hizi kasema, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote kati yenu anayetaka maisha ya dunia na anasa zake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa kwa ukamilifu natija ya matendo yao, kule kuhangaika kwao, kushughulika kwao, tutawalipa kwenye kile walichokihangaikia, yani dunia yao. Ukihangaika kuitafuta dunia, Allah anakupa ile dunia kwa mujibu wa kuhangaika kwako. Effort yako hatoipoteza bure. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa kwa ukamilifu natija ya amali zao hapo duniani. Wahum fiha la yubkhasun, nao hapa duniani hawatapunjwa. Kwa mujibu wa ulivyofanya utalipwa vile vile, hupunjwi.
Ulaika, lakini watu hawa ambao maisha yao yote wamehangaikia dunia peke yake, laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza starehe zao za dunia, akhira hawatakuwa na chengine zaidi ya moto. Hicho alichokupa Allah kwa mujibu wa jitihada yako ndo malipo yako, mshamalizana. Akhira huna kitu kwa sababu hukuwekeza kwa ajili ya akhira. Ulaika alladhina laisa lahum fil akhirati illa an-naru, hawa hawatakuwa na chengine katika maisha ya akhira ila moto. Wa habita ma sanau fiha, na yale yanayoonekana mazuri walioyafanya hapa duniani yatakuwa yamefanywa kuwa ni kazi bure. Habita bimaana hayakuwekewa thamani ya malipo ya akhira, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni dunia, juhudi yako ulioifanya ni kushughulikia dunia. Sasa Allah katazama lengo lako, kusudio lako, nia yako, kakulipa kabisa kwenye dunia yako, akhira itakuwa huna kitu. Ulaika alladhina laisa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanau fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Hawa waliojenga dunia peke yake, akhira hawatapata chengine zaidi ya moto. Na kama kuna mazuri yalionekana wamefanya duniani, kwa akhira yatakuwa yamekosa vigezo vya kulipwa, kwa sababu hawakuwa na nia ya kutaka malipo ya akhira. Wa batilu ma kanu ya'malun, na walioyafanya kwa ajili ya dunia yao yote yalikuwa ni batil, kwa sababu dunia yenyewe ni batil, ni kitu zail, inaondoka. Kwa hiyo jenga, chuma, miliki, wekeza. Siku zako za kukaa hapa zinahesabika. Hapa unapopashughulikia patakuacha au utapaacha. Kwa hiyo muda wote uliotumia itakuwa uliutumia kwa manufaa ya kitu cha mpito, kitu cha muda. Huko kwenye maisha ya milele hukuwekeza chochote, kwa hiyo hupati chochote. Na pia Allah ametuambia katika aya nambari 20 ya Suratu Shura, kasema man kana yuridu hartha al-akhirah, mtu yoyote kati yenu anayetaka mafao ya akhira. Alharth ni mavuno. Baada ya kulima mtu kupalilia, anategemea apate mavuno. Sasa duniani tumeambiwa ni kama shamba la kulima na kuvuna mafao ambayo yatakwenda kutufaa akhera. Sasa ile mtu anavyoishi duniani, malengo yake kwenye anayoyafanya, vipaumbele vyake, kama akakusudia akhera, atakuwa akapata yote mawili duniani, kwa sababu ndo yupo atanufaika, na akhira atakuwa keshawekeza. Man kana yuridu hartha al-akhira, mtu yeyote anayetaka mafao ya akhira, nazid lahu fi harthihi, tutamlipa na nyongeza kwenye mafao yake, kwenye mavuno yake, kwa sababu vipimo vya malipo ya akhira Allah anazidisha. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, anayekuja kafanya jema moja tunaanza kulilipa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo malipo ya akhira yananyongeza. Kwa hiyo anayejituma kufanya kwa ajili ya akhira tunamwekea matokeo ya kazi yake na tunamwekea na ziada, nazid lahu fi harthihi, tunamzidishia kwenye mafao yake. Waman kana yuridu hartha dunya, na mtu yeyote anayetaka mafao ya dunia hii ya mpito, kwa sababu ndio yuko hapa, kawekeza hapa tu, nutihi minha, tutampa malipo yake ya duniani kwa mujibu wa juhudi yake. Lakini baada ya kulipa juhudi yake ya duniani, wama lahu fil akhirati min nasib, akhira atakuwa hana kitu tena. Kile alichokihangaikia, lile kusudio lake, tunamalizana naye kabisa. Kwa hiyo na hii na ile ya Suratu Hud zina maana ile ile. Pia Allah amesema katika Suratul Israi, sura ya 17 aya ya 18 mpaka ya 21, amesema aya zina maana ile ile. Man kana yuridu al-ajila, mtu yoyote anayetaka maisha ya mpito, katafuta dunia yake, ajalna lahu fiha, tutamwekea maisha mazuri ya mpito hapo duniani pake.
Maana ndio anayoijenga, ndio anayoishughulikia. Lakini kigezo cha kulipwa dunia, mtu anayetafuta dunia, kinaambatana na juhudi yake. Tafsiri hiyo ni kwamba Allah amesema ma nashau liman nuridu, man kana yuridu alajila, mwenye kutaka dunia, ajalna lahu fiha, tutampa hiyo dunia hapo duniani. Ma nashau, lakini tutatoa hayo mafanikio ya dunia kiasi tunachotaka sisi. Wewe utakuwa una malengo ya kupata sana, lakini Allah na yeye atakuwa ana kiwango chake cha kusema huyu nitampa kiasi hichi kinatosha. Utakuwa na project zako kubwa kubwa za kutegemea upate mabilioni. Allah kwa mipango yake akasema huyu hafai kupewa hichi anachokitafuta, nitampa mpaka kiasi hichi. Kwa hiyo maana shau, natoa dunia kiasi nitakacho mimi. Liman nuridu, tena natoa hiyo dunia kwa yule ninayemtaka kumpa. Kuna wengine wanahangaika, wanajituma sana, tena wanafanya vitu vya uhakika kwa mujibu wa akili zao, lakini Allah asiwafikishie malengo, hapati, kwamba huyo anasema simpi. Na Allah ana vigezo vyake vya kufanya hivyo. Maamuzi hayo si kwa sababu anadhulumu au wengine anawachukia sana, hapana. Ana vigezo vyake kusema huyu tukimpa uharibifu utakuwa mkubwa, na Allah hapendi destruction. Huyu akipewa hichi anachokitaka maslahi yatakuwa hapana, lakini maslahi yatapatikana akipewa kiasi hichi. Kwa hiyo anatoa dunia kwa mujibu wa juhudi ya mtu, lakini kiasi anachotaka Allah kukupa na kwa yule anayetaka kumpa. Maana wengine wanatamani hata hii dunia wairipue kwa kombora moja tu. Watu wanakaa katika maabara zao wakatengeneza maradhi, wakasema tunataka Afrika tuitoeshe mara moja. Sasa kama kila anayemuomba Allah na akafanya juhudi apewe, mengine yanakuwa hayafai, dunia ingekuwa ishamalizika hii. Ndio maana Allah akasema anatoa kwa kigezo, na yeye ana vipimo vyake. Anaomba mtu tena anajitahidi katika kuomba kwake, anafanya kwa mujibu wa uwezo wake, lakini Allah na yeye mambo mengine huwa anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo sema maana shau liman nuridu, tunatoa dunia kiasi tutakacho kwa yule tutakaye kumpa. Thumma, kesha baada ya huyu aliyeomba dunia na tukampa tulichompa, ja'alna lahu jahannama, tumemjalia mtu huyu matokeo yake ni kuingia kwenye moto wa jahannam, kwenye maisha ya milele atakaa motoni. Yaslaha madhmuman madhura, ataingia kwenye moto akiwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kudharaulika. Hana support, hana washabiki, hana ndugu, yuko peke yake. Kafanya mwenyewe kwa mujibu wa ladha ya nafsi yake, na Allah akampa alichompa, ikawa alichopewa ndo malipo ya alichokifanyia kazi. Wa man arada al-akhirata, na mtu yeyote anayetaka akhira. Sasa ndio sisi waumini tunajua hapa ni maisha ya mpito, tuna kizuizi cha barzakhi kabla ya kwenda kwenye hukumu, halafu tukaamuliwa tumepatia au tumekosea, tunakwenda kwema au kubaya. Safari hii yote mpaka kufika kwenye kituo cha mwisho inahitaji maandalizi. Matumizi ya vituo vyote tutakavyopita yanatengenezwa katika dunia hii. Kwa hiyo Allah akasema anayetaka dunia tutampa dunia, lakini akishapewa dunia akhira hana kitu tena. Waman arada al-akhira, na mtu anayetaka akhira, wasaa laha sa'yaha, na akafanya yale ambayo yatamfaulisha akhira yake, kafanya yale yanayokuwa ni sababu ya kupata mafanikio ya akhira. Wa huwa mu'minun, halafu hivyo akiyafanya ya akhira shote awe mu'min. Kuna masharti kwa mtu anayetaka akhira. Waman arada al-akhirata, anayetaka akhira, wasaa laha sa'yaha, na ile akhira akaifanyia haki zake, akayafanya yale yanayofaulisha akhira. Wa huwa mu'minun, tena akiyafanya hayo ya akhira shote awe mu'min. Imani ni kitu cha kwanza, halafu amali, imani iambatane na amal, halafu nia yako iwe ni kukusudia kupata radhi ya Allah na mafanikio ya akhira. Faulaika, watu hawa, kana sa'yuhum mashkura, Jitihada yao watakayoifanya itakuwa ni yenye kushukuriwa, yani watavuna matunda ya jitihada yao. Allah atawalipa wanachokifanya, anawahifadhia, anakipa thamani, alafu atawalipa kweli. Kullan numiddu haulai wa haulai, Allah anasema kwenye aya hizo, wote tunawapa kiasi cha kutosha. Imdadi ni kutoa sana kwa wingi. Kullan, wote, numiddu, tunawapa sana, haulai wa haulai, wanaotaka dunia tunawapa dunia yao. Angalia, kuna watu wamefanikiwa sana kwenye mambo ya dunia. Kwa hiyo Allah si mbakhili, anasema tunawapa sana wanaotaka dunia tunawapa, wa haulai, na hawa wanaotaka akhera tunawapa akhera yao. Wako watu wamefikia viwango vya juu vya thamani za maisha ya akhera, hali ya kuwa ukisomewa historia zao nyuma zilikuwa mbaya, lakini walipoamua kukubaliana na Mola wao, Allah kawasamehe ya nyuma, na ile jitihada yao baada ya kusilimu au kupatana na Mola wao, Allah kaipa thamani, kazi zao zikawa zina faida kubwa. Kwa hiyo wote wanaotaka dunia Allah anawakunjulia, na wanaotaka akhera Allah anawakunjulia. Min atai rabbik, Allah hufanya hivyo kutokana na utoaji wake, anawapa viumbe wake wanavyovihangaikia. Wama kana atau rabbika mahdhura, na utoaji wa Mola wako si wa upendeleo wala wa ghamidha. Ukifanya juhudi, Allah haipotezi bure juhudi yako, lakini umefanya juhudi kutafuta dunia, Allah anaithamini juhudi yako, anakupa hiyo dunia kwa mujibu wa juhudi yako. Na ukifanya juhudi kuitafuta akhera, Allah anaithamini juhudi yako na atakupa kiasi cha kutosha kwa mujibu wa juhudi yako ya kuitafuta akhera. Wote anawapa sana kutokana na utoaji wake, na utoaji wake si wa upendeleo. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, angalia ewe mu'min, au angalia ewe mtume, jinsi tunavyowafadhilisha waja wetu baadhi yao juu ya wengine. Wanaotaka dunia wanapitana kwenye hadhi za dunia zao, na wanaotaka akhera wanapitana kwenye hadhi za akhera zao, kwa sababu kila mmoja analipwa kwa mujibu wa juhudi yake. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, angalia tulivyowafadhilisha baadhi yao kwa wengine, wakawa kwa mujibu wanavyojitahidi, kila anayejitahidi zaidi hupata ziada ya matokeo ya jitihada yake. Walal akhiratu, na wallahi kama mnavyoona tofauti za duniani na akhira ni hivyo hivyo. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, akhira kuna daraja kubwa zaidi kuliko daraja wanazowekewa watu hapa duniani, na akhira kuna gredi zaidi kuliko gredi mnazowaona wanatofautiana watu duniani. La taj'al ma Allahi ilahan akhar, ewe mu'min, usimshirikishe Allah, usijalie kuwa pamoja na Allah kuna Mungu mwingine. Unayoyafanya kusudia kupata radhi yake peke yake, muabudu peke yake. La taj'al ma Allahi ilahan akhar fataquda madhmuman makhdhula. Ukifanya amali zako kwa lengo la shirki, unamfanyia Allah na unamfanyia mwingine, unataka dunia, unataka na akhera kwa njia za batil, Allah anasema ukifanya hivyo anakutelekeza na mambo yako. Utakuja kukaa mbele ya Allah kwenye maisha yajayo ya milele madhmuman makhdhula, ni mwenye kulaumiwa, halafu uko katika hali ya upweke, umetelekezwa, umedharaulika. Ukitaka hadhi yako ibaki kama mwanadamu, ishi maisha ya kumtambua muumba wako na ishi maisha ya ibada. Unalolifanya kwa maslahi ya dunia yako ulifanye papo hapo kwa kutaka maslahi ya akhera pia. Uwe na makusudio ya kutaka radhi ya Allah, utanufaika na dunia na akhera kwa pamoja. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun.
La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, Allah amekutuagiza katika Qur'ani tukufu kwenye Suratul Hashri kwenye aya tulizozipitia hapa kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Imani ni kitu cha thamani sana, na imani ndiyo bahasha itakayobeba matendo ya mtu. Asiyekuwa na imani hata akitenda mema hayana faida, sharti awe mu'min kwanza. Kwa hivyo enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah. Na takwa Allah ni kuishi maisha ya kufuata utaratibu. Allah kuna utaratibu katuletea, nataka waumini muishi hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi. Kwa hiyo kule kuishi maisha ya kufuata utaratibu ndo takwa Allah. Kwa hiyo enyi waumini, fuateni utaratibu, mcheni Mola wenu, ogopeni kurudi kwake akiwa kawakasirikia. Yani mkenda mmepatia hamna tatizo, lakini mkenda mmeyachanganya mambo, mmeyaharibu, itakuwa sasa mko mashakani. Kwa hiyo ishini maisha ya kujiweka kwenye upande salama, safe side. Mkiondoka hapa mnakokwenda muwe hamna shida. Hiyo ndo takwa Allah. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na kila mtu kati yenu waumini awe anajikagua kila wakati, ajikague, hivi mimi tangu nimepata akili yangu mpaka leo nimeshatanguliza lipi jema kwa ajili ya maisha ya akhera? Kama siku zangu zimeisha, ninaondoka leo, nakwenda kwendaje kwa Mola wangu? Ndio hiyo kujikagua yako ambayo yalitakiwa, mambo ya wajibu wako, majukumu uliopewa, jikague, umeyatekeleza, uko sawa? Kila wakati mtu awe anajipima. Waltanzur nafsun, kila mtu awe anajikagua, ma qaddamat lighadin, ajicheki keshatanguliza lipi la maana kwa ajili yake kwa maisha ya akhera. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Hapa hamko huru kama mnavyodhania, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Kwa hiyo mazuri yako, mabaya yako, unapopatia, unapokosea, na hivyo ukipatia umepatia kwa kiwango gani? Maana pia kuna na values. Mnaweza mkafanya watu 10 amali moja mkapata malipo tofauti kutokana na ubora wa utendaji. Kwa hiyo kila mtu awe anajikagua. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi waumini mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza nini kwa ajili ya maisha ya akhera. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah kwa sababu Allah anajua kila mnachokifanya. Hakuna cha siri kwamba umefanya kimepotea au kimesahauliwa. Hakuna. Mambo yako yote unayofanya yako wazi mbele ya Allah. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi waumini msiwe kama wale watu waliopewa vitabu kabla yenu, walioletewa mitume kabla yenu, halafu wakadharau mafunzo ya vitabu na wakapuuza miongozo ya mitume wao. Ndio wamemsahau Allah. Sio wamemsahau kuwa walighafilika kuwa hayupo, ni sahau ya dharau. Amepewa amri, anajua ipo, halafu anaiacha.
Kakatazwa jambo, anajua hili limekatazwa, alafu wanafanya, hiyo ni dharau, ndo nisiani yenyewe. Nyinyi waumini, yani wafuasi wa Mtume Muhammad, msiwe kama wenzenu waliofanya makosa haya na mmeambiwa taarifa zao mpaka wakakasirikiwa. Wala takunu, nyinyi musiwe kalladhina, kama watu ambao nasullaha, walidharau maagizo ya Allah, miongozo ya Allah, fa ansahum anfusahum, Allah walipodharau akawaacha zile nafsi zao kwenye ile dharau yao. Yani hakushughulika kutumia nguvu kuwalazimisha warudi kwenye mwongozo. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu muumini, ukijisikia uko huru tu kufanya kila linalowezekana kufanywa, halafu ukalifanya ukajisikia uko salama tu, hakuna tatizo lolote, ukaona kumbe sio shida, hata Allah mwenyewe anapenda. Maana kama angekuwa hapendi angenigomba, angenipiga, angenizuia. Haya ndo waliofanya wenzenu mpaka wakazoea kwenye shida zao, Allah akawaacha huko kwenye mazoea yao mpaka hali zao zikawa mbaya. Nyinyi waumini wafuasi wa mtume huyu wa mwisho, mnaambiwa hayo mliosomewa waliofanya wenzenu, nyinyi msije mkapita njia hiyo. Ulaika humul fasiqun, hao waliopewa mwongozo wakauacha, wameamrishwa wakakataa, wamekatazwa wakafanya, hawa ndo wanaitwa mafasiki mbele ya Allah. Nyinyi msiwe hivyo. Ufasiki manake ni uhuni, kuasi kwenu. Umepewa utaratibu, we unaishi nje ya utaratibu na bado unajisikia uko salama tu, bado unajiona kama hujakosea, lakini kumbe unaishi na makosa, na dakika zinaenda zinapungua, zikiisha unaitwa marehemu, unaondoka vibaya. Nyinyi waumini msiwe hivyo. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna. Eleweni, watu watakaostahiki kwenda motoni hawawi sawasawa na watu wanaostahiki kwenda peponi. Wale watakaokuwa baada ya kuondoka hapa wanawekwa katika orodha ya kwenda motoni, amali yao ilikuwa tofauti na wale ambao baada ya kuondoka hapa wanaorodheshwa katika listi ya watu wanaoenda peponi. Tabia zao zilikuwa tofauti, miamala yao ilikuwa tofauti. Nyinyi msijifananishe na watu wa kwenda motoni kwenye amali, mkimalizia hivyo ndo mnakwenda nao. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna. Haimkiniki kwamba mfanye mambo mamoja. Wanaofanya makafiri na waumini wanafanya hayo hayo, halafu wategemee kutakuwa na sorting baada ya hapo. Mimi muumini, yule kafiri, kumbe mila yenu ilikuwa moja. Hawawezi kuwa sawasawa, watakuwa sawasawa kwa mujibu wa matendo yao. Ashabul jannati humul faizun, watu watakaostahiki kwenda peponi, ile mitihani walopewa duniani wamefaulu. Walichoagizwa walijituma kutenda, japo wakati mwingine kilichoagizwa kinakuwa kigumu. Walichokatazwa walijitahidi kuacha, ijapokuwa yaliyokatazwa mara nyingine yana ushawishi katika nafsi, yana mvuto, walijizuia. Hawawezi kuwa tu kwa sababu ya jina au kwa sababu ya location, huyu alikuwa anakaa kwenye mji wa Kiislamu, kwa hiyo ni Muislamu, mpelekeni peponi. Sio hivyo, ni amali na duties mnazofanya. Hamwezi kuchanganyika katika sifa, tabia, matendo na watu wabaya, halafu mwisho wa siku uje useme mimi sikuwa mbaya kwa sababu jina langu Uthman. Hapana. Watakaostahiki kwenda peponi ni kwamba ukaguzi wa kazi zao, amali zao ulipofanywa umeonyesha wamefaulu, wamefanya vizuri, wamepatia. Kwa hiyo na nyinyi mnasisitizwa mfanye mambo ya kupatia, mfuate utaratibu. Ashabul janna, watu watakaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa wamefuzu, wamepatia. Na alfauzu inakuwa ni mafanikio yanakuja baada ya jitihada. Umefanya kitu kinakaguliwa, kikikidhi haja na viwango, basi unaambiwa huyu kafanya sawa, kapasi. Kwa hiyo fanyeni vizuri mfanikiwe, fanyeni vizuri mmalizie vyema. Ayuha alikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.